Mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, Yesu kwa asili alikuwa Mungu, lakini hakufikiri kwamba kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kung'ang'ania kwa nguvu, bali kwa hiari yake mwenyewe aliachilia hayo yote, akajitwalia hali ya mtumishi, akawa sawa na wanadamu, akaonekana kama wanadamu. Tunasoma haya katika barua ya Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 11. Mtume Paulo analenga kutufundisha mimi na wewe kwamba safari ya wokovu wetu imechimbuka katika unyenyekevu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na Kristo mwenyewe anaendelea kuonyesha unyenyekevu huo hata katika mazingira aliyochagua kuzaliwa. Na leo ninapenda mimi na wewe tuendelee kujifunza zaidi kuhusu mazingira hayo aliyochagua Kristo mwenyewe kuzaliwa, yaani pango la mtoto Yesu au holi la mtoto Yesu, ambalo katika maadhimisho ya sherehe hizi za Noeli tumekuwa tukiyaona katika makanisa yetu. Nini maana yake katika maisha yetu ya kiroho na yanatusaidia nini sisi kukua katika maisha yetu ya kiroho? Ninayekuletea mafundisho haya ni mimi Frateli Benjamin Emmanuel Chalya, anayesoma masomo yangu ya teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala. Karibu.
Mnamo karne ya 13 inasemekana ni Mtakatifu Francis wa Asizi ndiye aliyeeneza wazo la kuwepo na kutumika kwa pango la mtoto Yesu katika makanisa pamoja na vyote vinavyopatikana ndani yake kama ilivyo hata sasa. Baba huyu alilenga kufundisha na kuhimiza juu ya unyenyekevu mkubwa kabisa na mazingira duni aliyozaliwa Kristo Yesu. Baba huyu aliweza kubuni pango la kwanza na kuliweka katika kanisa la Greccio Italia mwaka 1223. Wapendwa, huo ndio ulikuwa mwanzo wa kuwekwa kwa mapango ya mtoto Yesu katika makanisa, hususan katika kipindi cha maadhimisho ya sherehe za Noeli. Baada ya hapo, wapendwa, ubunifu ulizidi kuongezeka na utamaduni huu ukazidi kuenea katika nchi za Ulaya na baadaye ukafanyika kuwa utamaduni wa kanisa zima ulimwenguni. Pango hilo, wapendwa, ni kiashiria wazi cha simulizi kuhusu fumbo la umwilisho na linatupa ujumbe mzito juu ya upendo mkubwa kabisa wa Mungu na mwanzo wa wokovu wetu kupitia kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa, pango la mtoto Yesu kama tunavyofahamu linajumuisha vitu mbalimbali ikiwa ni pamoja na sanamu za familia takatifu, yaani Yesu, Maria na Yosefu, sanamu za malaika, wachungaji, mamajusi ambao tunafahamu ni Melkiori, Gaspari na Baltazari, pamoja na wanyama kama kondoo na pundamilia. Katika kukua kwa tamaduni za maeneo mbalimbali, wapendwa, upo uwezekano wa kuwepo vitu vingine zaidi ya hivyo tulivyovitaja, lakini vyote vinapasika kutoa picha na mafundisho kuhusu fumbo hili la umwilisho. Tunaambiwa na mafundisho ya kanisa kwamba vitu hivi vinapata msingi katika imani ya Kikristo na maandiko matakatifu juu ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo kama mwana wa Mungu aliye mkombozi wa ulimwengu na ambaye ndiye utimilifu wa unabii. Ni vema wapendwa, tukumbuke kwamba pango la mtoto Yesu halitumiki kama mapambo ili kunogesha au kupendezesha sherehe za Noeli, bali huwekwa kwa shabaha ya kutusindikiza katika kutafakari juu ya uasisi wa ukombozi wetu. Nikualike basi mpendwa, tuweze kutazama nini maana ya vitu vinavyopatikana katika pango la mtoto Yesu, nini viashiria vyake katika maisha yetu ya kiroho. Mosi, tutazame kuhusu sanamu za familia takatifu, yaani Yesu, Maria na Yosefu. Wapendwa, uwepo wa sanamu hizi ni kiashiria cha kiini cha simulizi la kuzaliwa kwa Kristo. Ni dhihirisho la imani ya Kikristo juu ya fumbo la umwilisho, yaani neno wa Mungu kutwaa mwili na kukaa kwetu. Wapendwa, uwepo wa sanamu hizi za familia takatifu ni ishara ya upendo wa kimungu, ni ishara ya unyenyekevu na utimilifu wa kinabii kutoka katika maandiko matakatifu.
Lakini pia ni kielelezo cha Mungu mwenyewe kupenda kwa hiari yake kuingia katika maisha yetu ya kawaida na kukaa pamoja nasi. Tutazame pia kuhusu sanamu za mamajusi. Wapendwa, tamaduni funzi za kanisa zinatuambia kuwa hawa walikuwa ni wafalme wenye busara waliotoka mataifa matatu tofauti, na uwepo wao katika pango la mtoto Yesu ni ishara kwamba hata wafalme wa dunia hukiri na kukubali ukuu wa Kristo juu ya tawala zote za dunia. Na tunakumbuka wakati wanakwenda kumuona mtoto Yesu walibeba zawadi mbalimbali kwa ajili yake ambazo ni dhahabu, ikiwa ni ishara ya Kristo kama mfalme wa wafalme. Walibeba pia ubani, ikiwa ni ishara ya kuwaonyesha umungu wa Kristo, na walibeba pia manukato au manemane, ikiwa ni ishara kwamba Kristo atakufa. Uwepo wao mamajusi hawa pia katika pango hilo ni kuonyesha kuwa ujumbe wa Mungu hufika na upo kwa ajili ya ulimwengu mzima na unapita mipaka yote. Tutazame pia kuhusu sanamu za malaika. Wapendwa, uwepo wa sanamu za malaika ni ishara ya upashanaji habari. Kama tunavyokumbuka, malaika hawa ndio waliowapasha habari pia hata wachungaji juu ya kuzaliwa kwa Kristo. Malaika hawa ni ishara pia ya Mungu kusema na watu wake habari ya furaha na upashanaji wa habari njema juu ya ujio wa Mwokozi ulimwenguni. Malaika hawa wapendwa, ni ishara ya mpango na lengo la kimungu kwetu sisi. Tutazame pia kuhusu sanamu za wachungaji. Wapendwa, hawa walionekana kama watu wanyenyekevu na ni kundi la watu wenye maisha duni katika jamii ya Kiyahudi, lakini wanafanyika kuwa mashahidi wa fumbo la umwilisho na wanaonyesha wazi kuwa Kristo ni kwa ajili ya watu wote, hata walio na hali duni kabisa kimaisha. Kwa njia ya wachungaji hawa, Kristo anatualika wapendwa, watu wote pamoja na hali zetu zote za kijamii, kwamba yeye anatutaka tumtazame, na kwa kumtazama yeye kwa matumaini, yeye yu tayari kutuokoa. Tutazame pia sanamu za wanyama. Wapendwa, tunafahamu wanyama wanaoonekana katika pango la mtoto Yesu mara nyingi hutumika kondoo na pundamilia, na tunafahamu kwa tabia zao wanyama hawa ni wanyama wenye unyenyekevu mkubwa, na hivyo wanawekwa kwenye pango hili la mtoto Yesu kama ishara ya uwepo wa amani, na wanamchora Kristo kama mfalme wa amani. Pia uwepo wao wanyama hawa wanalenga kuonyesha kwamba Kristo yuna muunganiko kati ya ulimwengu wa asili pamoja naye. Wapendwa, hayo ni machache kuhusu vitu hivyo vinavyopatikana katika pango la mtoto Yesu pamoja na mengine mengi ambayo tunaweza kuendelea kujifunza katika vitu hivyo. Lakini tumekuwa na desturi pia ya nyakati hizi za maadhimisho ya Noeli kufika mbele ya pango la mtoto Yesu na kusali pamoja na kutoa matoleo na sadaka zetu mbalimbali. Lakini basi, ni kwa nini tuwe tunasali na hata kutoa matoleo hayo katika pango la mtoto Yesu? Yako mambo kadhaa ambayo ninapenda tushirikishane. Mosi, tamaduni za kidini zinatufundisha kwamba kufanya hivyo kwanza ni ishara ya heshima kubwa na udumifu katika maadhimisho haya ya fumbo hili takatifu, tukiunganika pamoja na jamii nzima ya Wakristo. Pili, kama ishara, kusali na kutoa vitu mbalimbali katika pango ni kukubali na kukiri juu ya fumbo zima la umwilisho, na kwa njia hiyo kutusaidia sisi kukua kiroho. Tatu, ni kwa ajili ya nia zetu binafsi. Tunapotoa vitu hivyo na tunaposali mbele ya pango la mtoto Yesu, tunaalikwa na kufundishwa kwamba tunapasika kusindikiza vitu hivyo pamoja na nia zetu mbalimbali, iwe ni shukrani au maombi kwa Mungu, ili kwa njia hiyo tujichotee baraka kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya afya zetu na mahitaji yetu mengine ambayo kila mmoja anawiwa kumwomba huyu mtoto Yesu anayezaliwa kwetu. Nne, ni sababu za kitamaduni za kikanisa.
Wapendwa, kusali na kutoa matoleo katika pango la mtoto Yesu kadiri ya tamaduni ni ishara ya kudhihirisha imani yetu kwa Kristo na kuunganika naye zaidi, ili kwa njia hiyo yeye mwenyewe awe yote katika yote tutendayo maishani mwetu. Kwa ujumla, wapendwa, nipende kukukumbusha pango la mtoto Yesu na vyote vilivyomo ndani yake vimewekwa kama kielelezo cha mazingira mazima ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na wala si mapambo. Ni mwaliko kwetu sote kutafakari juu ya fumbo hili takatifu la umwilisho na tuzidi kutiana moyo juu ya nafasi ya mabadiliko kiroho tunayoweza kuifikia, hususan kupitia kuyajifunza maisha na mazingira alimozaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nikualike ndugu mpendwa, uweze kuwa tayari kufungua moyo ili Kristo azaliwe mioyoni mwetu naye aongoze maisha yetu. Ninakutakia heri ya Noeli na baraka tele za mwaka mpya.
Mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu, nimebahatika pia kumuona Baba Frateli Steven Anton. Baba Frateli, ungependa kuwaambia nini wana wa Mungu katika maadhimisho haya ya sherehe za Noeli?
Katika maadhimisho haya ya sherehe za Noeli, napenda kuwakumbusha ndugu watazamaji juu ya maandalizi ya kiroho ili Kristo azaliwe mioyoni mwetu, ili nasi tuweze kushiriki na kupata wokovu wake. Nipende kuwatakia sherehe za Noeli na mwaka mpya. Asanteni.
Asante sana Baba Frateli kwa ujumbe huo mzuri ambao ninaamini utawafaa sana waamini katika kujipatia wokovu. Mimi nami niwatakie ninyi heri ya Noeli na mwaka mpya.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.